Mimi kwanza Hellen alinitoa kazi. I was working in Turkey. Hellen akaniambia ako na job za Norway.
Habari yenu officer?
Nzuri sana. Yes.
Huyu mama na kijana wake wawekwe ndani.
Which one?
Huyu mama na huyu kijana wake ndio huyu. Huyu, hao wote ni watapeli wanafanya pamoja. Hao wawili. Mweke wote ndani. Madam, naomba sasa uandamane na maafisa wa polisi, you are under arrest. Na kijana wako pia huyu, you are under arrest, the two of you. Andamana na maafisa wa polisi sasa.
Alikuwa amemwashua akienda embassy anaenda training for formalities.
For formalities.
Embassy akienda anaenda
Formality tu, lakini unaenda majuu.
But how do you get
apewe
So
a US visa for with
direct.
you
formality?
Ulisema uko na contact kwa embassy.
alisema ako na contact kwa embassy.
No. I talk of US
My name is there. This is my witness.
Ulisema
contact, not
Tulikuwa nayo kwa ofisi.
Madam,
tulikuwa na yeye.
Kenya.
nyamaza, jisikiza alafu tunakusikiza.
No.
Wacha
Hata kama person who we trained
300,000 ilikuwa ni ya
ni
went to
kwenda airport.
ya embassy, ilikuwa ya kulipa embassy na apparently kubook hotel na nini na nini.
Mahali unaenda kulala.
Yenye naenda hiyo seminar. So when I went there, nikamuuliza kwanza nini haina travel history. Hiyo travel history ni ukweli Hellen ulikuwa umeniitisha passport nitafutie travel history? Is that true?
Sikuwa nikuwekee travel history because
Oh
Ulikuwa umesema unamwekea
imagine
fuck man, look at
travel history.
utatravel na passport yako.
this woman. Siwe si ulisema ati nikuletee, uliniambia
Utatravel na passport yako.
Ulisema kuna venye unaweza fanya iwekwe travel history.
uko na connection. Alituambia vizuri ako na mzee anaekanga travel history.
Ni wewe ulisema, sasa ni wewe utuambie how.
Huyu.
How?
Ni wewe ulimuitisha.
I don't know.
Anyway, ule wa 500,000 yako wapi?
Huyu
Wewe?
Mimi kwanza Hellen alinitoa kazi. I was working in Turkey. Hellen akaniambia ako na job za Norway. Nikampatia, akaniambia nitoe down payment.
So ukatoka majuu Turkey ukakuja Kenya?
Yes. So story yangu ilikuwa hivi. Aliniambia ako na job za Norway. Kuniambia ako na job za Norway, akaniambia process ina take 4 months. So hiyo 4 months unalipa down payment ya 100,000. After umepata visa utampatia 300. Zote zilikuwa zinakuja 400. Kukaa like 2 months akaniambia I have a good deal yenye napelekana US through a program. That program unalipa 1.2.
Ukaona umeangukia green pasture ya US.
Haya. Yeah. Juu ati hiyo visa unapewa through that program, you can work with it in US. Akaniambia utalipa down payment ya 350,000. After umepata hiyo program utalipa the balance. After si nilikuwa nimempatia 100K. So nikamuongezea zingine 350,000. Ikakuja ngapi? 450,000. Haya, ikafika mwezi wa saba akaniambia program ziko karibu kutoka. So you can pay for your visa fee, which aliniambia ni 50,000. Nikamlipa visa fee ya 50,000 nikamtumia, ikakuja 500K.
Niliuza mpaka restaurant, I owned a restaurant. Niliuza vitu na hasara. Mafriza, mafriji, mamashini za laundry. Watu wenye wananijua Roysambu Junior. Saa hii mimi nahangaika, I am from one house to another house. Kama sio hivyo, niende nilale kwa wanaume ndio nipate kwa
Leo hii niko na Wakenya ambao wamenitembelea, ambao wametapeliwa na kulingana na vile wamenieleza na Stephlie Tours and Travel based in Yala Towers, Biashara Street, room 705, kulingana na vile wamenieleza. That's an allegation which they will have to prove. So we ni Jacqueline, unasema wewe umetapeliwa ngapi?
Mimi nimetapeliwa 150,000 but
150,000.
Yes.
Ulilipa na cash ama M-Pesa?
M-Pesa. Nililipa na M-Pesa and I have evidence that is Safaricom, yes.
M-Pesa. Uko na evidence?
Safaricom statement.
Uko nayo hapa?
Yes.
Ulilipa ngapi?
Mimi nilipa 300.
300.
Yeah.
Yangu ilikuwa 500, nilikuwa natoa kwa my account naekea Hellen through M-Pesa.
500,000.
Yeah.
Mimi nililipa 230,000.
Huh?
30,000.
30,000.
Yes. Through M-Pesa, yes. Yeah.
Naitwa nani?
Mi naitwa Kevin Muthiora.
Eh? Ongea kwa sauti.
Kevin Muthiora.
Kevin.
Yeah.
Wewe ulilipa ngapi?
Nilitapeliwa 105,000.
105,000. Uko na evidence?
Ndiko hapa.
Through M-Pesa?
Yeah.
I'm Moses Dotono Kamau.
Moses.
Yeah.
Wewe ulitapeliwa ngapi?
Alinitapeli 160,000.
160,000.
150 nikatuma kwanza. Alafu nikatuma ingine 10.
M-Pesa.
Eh.
Uko na evidence?
Niko na evidence.
Aha.
Next.
Mimi naitwa Beatrice Wanjiru.
Beatrice Beatrice Wanjiru.
Wanjiru. Yes, zangu ni 100,000.
Beatrice.
Yes, na nilituma na M-Pesa.
Next.
Mimi naitwa Mercy Ambani.
Mercy.
Yes, nililipa 105,000.
105?
Yes. Through M-Pesa.
M-Pesa.
Yes.
Purity Chepkemboi.
Purity.
Yes.
Hiyo simu inapiga kelele ni ya nani azime?
Nililipa 105.
105.
Yes. KCB.
Bank.
Yes.
Naitwa Ruth Wairimu.
Ruth.
Yeah. Mi nilitapeliwa 105. Niko na evidence through M-Pesa. Yeah.
Naitwa Samuel Njoroge.
Samuel.
Yes. 200 200K through M-Pesa.
Through M.
Naitwa Pauline Kemto.
Pauline.
Yes, Kemto.
Kemunto.
Alinitapeli 230,000.
230K.
Yes.
Mine is different. Mine is Travel Start Agency. Travel Start.
Hii nyingine?
Yes.
Inaitwa Travel?
Travel Start pale View Park Towers.
Travel Start.
8th floor. Room 2. Wakituambia wanatupeleka Netherlands.
Alikutapeli ngapi?
385,000.
385K.
Yes.
Mi naitwa Royce Njeri.
Lois.
Eh. Yangu ni hiyo Travel Start.
Umetapeliwa ngapi?
135.
135K.
Eh.
Mwanita, Anita Musyoka.
Manucha?
Anita Musyoka.
Anita. Tapeliwa ngapi?
300K.
300.
Naitwa Moses Mwangi.
Moses
Mwangi. Nilikoniwa 105.
105,000.
Nilimtumia through M-Pesa na ndio hii hapa.
Uko mpaka na evidence yako.
Eh.
I have more people that have sent their evidences via messages that didn't manage to attend today.
Nililipa from Stephanie. Nililipa 160,000.
Unaitwa nani?
Janice Becky.
Becky.
Yeah.
Watu wengi wametapeliwa na fake agents. Mtu unachukua pesa ya watu, unawaahidi kazi Gulf, unawaahidi kazi Canada, Australia, Malaysia, dunia mzima, kisha unawatapeli. Ukiangalia hapa, hawa wametapeliwa a total of 4.5 million Kenyan shillings. That's a lot of money. Na pia kuna wengine ambao wametapeliwa na hawajafika kwa hii ofisi. Kwa hivyo nataka kuwaomba, kama mmetapeliwa na agent fulani, watu mjiunge, muje wote pamoja, ndio kesi ikuwe strong.
Hey guys, how you doing? Sasa unajua ni uchungu sana wakati unatafuta pesa, unaambiwa utaenda majuu, unauza vitu zako zote ili uende majuu. Alafu kumbe tu ni kutapeliwa tu. Hii Nairobi iko na maneno. Sasa huyu ni Hellen, huyu mwanamke hapa anaitwa Hellen. Hellen Ngugi Maina wa Stephlie Tours and Travel Agent. Amecon watu more than 4 million. Amecon watu, amekuwa tu akifanya hivyo na kijana wake. Sasa Mosiria amemuexpose. Ameshikwa na bado wanashikwa tu wengi, hizo maagency za kudanganya danganya watu ati unaenda Saudi Arabia, toa hii pesa. Hellen Ngugi Maina wa Stephlie Tours and Travel. Huyu.